A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, ndugu zangu, leo ninakuletea namna ya kuswali SUNNATUL_HAJA. SUNNATUL_HAJA ni sunna ambayo kama mwenye kuiswali ataiswali vyema kwa khushu'i, yani unyenyekevu na uchamungu wa hali ya juu, basi kupitia sunna hiyo anaweza kumwomba Mwenyezi Mungu chochote na Mwenyezi Mungu akampatia. Kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya Mungu akupatie unachokitaka ni kujinyenyekeza kwake na kutenga muda ambao wenzako wote wako bize na maisha yao, kisha wewe ukawa bize na Mola wako. Muda mzuri zaidi wa kuiswali SUNNATUL_HAJA kwa mtu aliyokabiliwa na shida na mitihani mbalimbali basi ni kuswali usiku. Na muda wa usiku, muda mzuri zaidi ni muda ule ambao umeswali baada ya swala ya Isha, basi umelala, umekuja umeshtuka, ndipo na swali swala hiyo ya sunna. Tutaanza na utaratibu mzuri wa maandalizi ya siku ambayo umekusudia kuswali SUNNATUL_HAJA. Nyakati zote zinafaa kusali, lakini nyakati bora na muhimu sana kwa mtu mwenye shida yake na kadhia yake, swala lako limekuwa gumu, basi fanya hivi. Unaweza kutanguliza siku moja kabla ya funga, kabla ya swala yako ukatanguliza funga iwe ya siku tatu au siku moja, yani siku tatu au siku moja. Kwa hivyo ukiwa na shida unaweza ukaanza kufunga, ukafunga baina ya siku moja au ukafunga siku tatu, kulingana pia na shida yako na namna yako, basi ukafunga. Tufanye mtu ambaye amefunga siku moja, ambaye amefunga pengine siku ya Jumatatu au siku ya Alhamis. Siku nzuri zaidi ni siku ya Alhamis. Kama kufunga, umefunga siku ya Alhamis, kisha usiku wake baada ya salatul maghrib, hakikisha siku hiyo umeswali swala kwa wakati wake na kwa vipindi vyake. Yani alfajiri ya siku hiyo ambayo upo katika saumu, hakikisha umeiswali muda wake alfajiri, adhuhuri umeiswali muda wake. Kama ni mwanamke, hakikisha swala zako zote umeswalia nyumbani. Kama ni mwanamume, basi hakikisha swala zako zote umeswalia msikitini. Labda kwa wanawake ambao wanatoka kwenda katika shughuli zao za kawaida, alafu hapo nyumbani au wanakuwa mbali na nyumbani, ndo wanaweza kaswalia msikitini. Lakini kama uko nyumbani, hakikisha unaswalia nyumbani. Eneo maalum la ambao unategemea utakaa kwa ajili ya kusali, kama ni chumbani kwako, kama ni sitting room, basi hakikisha unachoma udi. Lakini udi unaochoma au manukato mazuri au unaweka udi mzuri, aludi umechoma, mradi chumba kiwe kinanukia vizuri, alhamdulillah. Lakini wakati unachoma huwa unasema bismillah, kwa sababu kile unachokichoma kinaweza kuwa kheri kwako au shari kwako. Sasa ukitanguliza Mwenyezi Mungu kusema bismillahir rahmanir rahim, kama ni udi unaochoma, basi itakuwa ni kheri kwa upande wako. Baada ya magharibi, baada ya kuftari, lakini hakikisha kitu chako cha kwanza ambacho utakitumia kwa ajili ya kuftari kiwe moja katika vitu vitatu. Yani siku hiyo utakapokuwa umefunga, kitu cha kwanza kabisa ambacho ni the best ni ufuturie tende. Kama katika mazingira yako utapata tende, iandae iwe ndo kitu cha kwanza. Imeadhiniwa adhana ya magharibi, kabla ya kula kingine, basi kitu cha kwanza kuweka kinywani mwako iwe ni tende. Ukikosa tende, basi iwe ni maziwa. Kama yatapatikana maziwa vizuri zaidi, maziwa fresh ukayanywa kwa ajili ya kufutari. Na kama hata nusu glass, ukikosa tende ukakosa maziwa, basi kitu kingine cha tatu ambacho hichi lazima kiwezi kukosekana ni maji. Unakunywa maji kidogo. Kisha tunazungumzia siku ile ya salatul haja au ya SUNNATUL_HAJA unayotaka kuisali. Baada ya kushaftari moja katika vitu hivyo vitatu, maana yake umekwisha fungua. Kabla hujakaa kwenye mkeka kwa ajili ya kula, tawadha, ingia kwenye msala. Kama ni mwanamume, ingia msikitini, kisha swali swala ya magharibi kama ilivyo kawaida. Ukishaswali swala ya magharibi, rejea katika mkeka wako wa chakula wa futari, meza yako, basi kaa, endelea kula. Sasa kula, ukishakula alhamdulillah, endelea na shughuli zako zingine za kawaida. Ukiendelea na shughuli zako zingine za kawaida, ikifika muda wa swala ya Isha, basi ule muda wa swala ya Isha ambao umefika kwa mwanamume, swala hii ya Isha iswalie msikitini kwa wakati wake, yani na jamaa. Lakini kwa mwanamke unaweza ukachelewesha kidogo swala ya Isha, ukaiswali kutoka kwenye saa 2 ukaendaenda hata kwenye saa 3 hivi, kwa sababu bado ni muda ambao swala ya Isha haijaondoka mpaka saa 4, basi unaweza ukaiswali swala hiyo ya Isha. Ukishamaliza kuswali swala ya Isha, yani lengo langu ni kuwa baada ya kumaliza, yani ukiwa na swali swala ya Isha uwe siku umefanya shughuli zako ndogo ndogo zote. Basi ukishamaliza kuswali swala ya Isha utachukua tasbihi yako. Ukichukua tasbihi yako, basi utaanza Kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakikisha tasbihi yako au musabahati wako, kama si wale wanakutumia tasbih, maana kuna itikadi tofauti. Kuna madhhabi mengine kutumia tasbihi musabahati ni bid'a, kwa hiyo watatumia namna watakavyoweza kuhesabu wao wenyewe. Sasa utaanza kitu cha kwanza kabisa, utaanza kwa kusema la ilaha illa Allah. Unaizunguka tasbihi yako maana yake mara 99. Kwa kama hautumii musabahati wa vile vidude vya tasbihi, unatumia ile ya kubonyeza, unatumia vidole, whatever itakavyokuwa, lakini mara 99 la ilaha illa Allah. Kisha baada ya hapo utamswalia Mtume. Kusema la ilaha illa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 99, then utamswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Utafanya hivyo pia mara 99. Kisha baada ya kumswalia Mtume utasema hivi astaghfirullah kwa kifupi, kwa mwenye kuweza kwa kirefu astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi. Ukiona ndefu sana hii uiwezi, basi utasema tu astaghfirullah. Pia utafanya hivyo hivyo mara 99. Baada ya kumaliza mara 99, sasa unaweza kujiandaa kwa ajili ya kulala. Ndio maana nikasema ukichelewesha kidogo swala hii, ili utakapomaliza hizi basi unapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Ukipanda kitandani kwa ajili ya kulala, hakikisha unalala Kiislamu, yani unalala kiustaarabu zaidi. Kumbuka una shida, unataka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi utakachokifanya katika kitanda chako, hakikisha unasoma qul a'udhu birabbin nas mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na qul huwallahu ahad mara tatu. Unapuliza viganja vyako vya mikono, unajipaka katika mwili wako. Kama umelala na mke wako, naye basi mke wako naye asome dua hizo, mwelekezi asome. Kama kazidiwa na usingizi, unaweza ukasoma katika viganja vyako vya mikono, ukajipaka wewe mwili wako, kampaka na mke wako, namna itakavyokuwa. Kisha dua ya mwisho ya kulala usisahau, bismika Allahumma ahya wa bika amutu. Kisha mtalala. Lakini wa kabla ya kulala unatia nia, Mwenyezi Mungu, ninatia nia ya kuamka usiku saa 8 kwa ajili ya ibada ya sala. Sasa kama unaweza, una desturi ya kushtuka majira hayo, kwa unajiamini, utalala. Lakini pia kama unahisi kupitiwa na usingizi, utaweza kuweka alarm au mtu akuamshe, basi utalala. Ikishafika majira hayo ni baina ya saa 7, saa 8 na saa 9 na saa 10. Haya ndio masaa, kati ya masaa manne, saa 7, saa 8, saa 9 na saa 10. Haya masaa manne ndio yatatumika kwa ajili ya ibada hiyo ya kuswali SUNNATUL_HAJA. Utakapoamka majira hayo, basi kitu cha kwanza utamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim. Utashuka katika kitanda chako au eneo lako unalolala, kisha utachukua maji na kwenda kutawadha. Vema ukaenda kwanza chooni kustanji, hata kama una uhakika kabisa kwamba haijatoka kitu chochote kile ambacho kitakufanya lazima uende chooni, lakini ni vema ukaenda chooni ukastanji. Baada ya kustanji kutoka chooni basi unachukua maji yale unatawadha. Ukisha tawadha umeshapata udhu wako kamili, basi unaelekea sasa katika mswala. Lakini kama ulikuwa na tende au maziwa unayo, unaweza ukayatumia kidogo maziwa yale kunywa kidogo, au ukachukua tende basi ukazila kidogo tu muda ule, kisha baada ya hapo ukasukutua. Baada ya kusukutua, kisha unasimama katika mswala wako kwa ajili ya kusali. Unaswali SUNNATUL_HAJA kwa sababu una shida, una mitihani, una mambo yanakukabili. Naam, utakaposimama katika msala wako sasa umeelekea kibla, umekwisha hakikisha kuwa umejistiri vizuri. Kama ni mwanamke basi hakikisha umevaa jalbibi refu ambalo au mtandio mkubwa ambao utafunika mpaka viganja vyako vya mikono. Nguo yako hakikisha gauni lako linashuka chini mpaka kiasi cha kuifunika miguu. Hakikisha havionekani viungo vyako. Na kama ni mwanamume basi ukivaa kanzu itakuwa bora zaidi. Usipovaa kanzu sio lazima, lakini bora zaidi kama utavaa kanzu. Naam, na kofia ukiweza kujistiri vizuri, alhamdulillah. Kisha utasimama katika msala wako kwa ajili ya kusali. Kusimama kwa ajili ya kusali katika msala wako, basi utanuia. Kwa wale katika madhehebu ambayo wanaamini kwamba nia ni miongoni mwa sehemu katika ibada ya sala, basi utanuia, na nia yake itakuwa ni usalli SUNNATUL_HAJA rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli SUNNATUL_HAJA rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Narudia, usalli sunnatul haja rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Yani ninanuia kusali sunnatul haja, sunna ya kuitagia shida zangu, rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allahu akbar. Kwa wale ambao wao kwa mujibu wa madhehebu yao hawana imani hiyo, wanaamini kitu ni bid'a, utaachana nayo, basi sio makosa, basi utavuta takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia ambaye ni Allahu akbar. Baada ya hapo utasoma dua ya ufunguzi wa sala, dua yoyote ile ambayo unaijua, miongoni mwa subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Baada ya kusoma dua hiyo au nyingine, inna salati wa nuski wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na kama hujui dua ya ufunguzi sio lazima, lakini ukijua utaisoma. Baada ya dua ya ufunguzi utaanza kusoma suratul Fatiha. Hii ni ya lazima, yani alhamdu. Utaisoma alhamdu mpaka utaimaliza. Hatua nyingine hiyo. Baada ya kusoma suratul Fatiha utasoma sura nyingine, na niweke wazi katika usomaji wa sura nyingine hii inategemeana na nini? Inategemeana na shida yako uliyokuwa nayo. Kwa wale waliosoma Qur'ani, utasoma sura ambayo unahisi inaendana na shida yako. Kwa mfano, shida yako unahitaji masala ya mtoto, ama sivyo? Unahitaji masala ya mtoto, sura nzuri ya kusoma ni suratul Imran, na ni suratu Maryam, yani sura ya 19 na aya zile ambazo zinamhusu Maryam na kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam. Lakini vile vile kama unataka kuswali sunnatul haja kwa ajili ya kurekebisha familia yako ambayo ina majanga mazito, basi ni muhimu kutafuta aya zinazomhusu, yani suratul Luqman ndio sura nzuri ambayo unaweza kuzisoma, na aya nzuri zaidi ni zile aya ambazo Luqman anamhusia mwanaye. Lakini unataka mambo yako fulani yawe mepesi, maana ni mazito, Alam Nashraha ni sura nzuri sana ya kusoma katika hivyo. Lakini in general maana yake ni kuwa unapotaka kuswali sunnatul haja, sura utakayoisoma bora zaidi ukasoma sura ambazo zimecombine aya ambazo wewe unahisi kwamba zinaendana na shida yako. Hii ni kwa wale ambao wameisoma Qur'ani wanaelewa kidogo. Kwa wale ambao hawajaisoma Qur'ani hawaelewi, basi mjumuiko wa mambo yote unaweza kusoma moja katika sura mbili. Aidha ukasoma Sabbihisma rabbikal a'la. Hii sura sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, utaisoma sura hii mara 11 ukiwa umesimama kwenye rakaa ya kwanza. Ukishindwa kuisoma sura hii unaweza kusoma suratu Nashrah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi, sura hii mpaka mwisho utaisoma mara 11. Kwa ambaye haijui utaweza kusoma qul a'udhu birabbin nas mara 11 au qul a'udhu birabbil falaq pia mara 11. Ukishamaliza kusoma hiyo mara 11, basi utakwenda kurukuu kama kawaida. Ukisharukuu hakikisha umetulizana kwa muda kidogo. Kuna dua za kurukuu, subhana rabbil azim wa bihamdi, hii huwa unasomwa mara tatu, wewe isome mara 11. Kisha nyanyuka juu. Ukishanyanyuka juu kwa itidali, utasema rabbana walakal hamdu, hii ni mara moja. Kisha utasimama kwa sekunde chache, alafu kwa khushui ya hali ya juu utakwenda kusujudu moja kwa moja. Ukienda kusujudu, kumbuka kuna dua usomwa subhana rabbil a'la wa bihamdi. Sasa wewe ukiwa kule chini usisome haraka haraka, soma taratibu subhana rabbil a'la wa bihamdi. Huwa ina kisunna inasoma mara tatu, wewe soma mara 11. Ukimaliza hapo kaa. Ukikaa kuna dua ya kusoma kumbuka, ambaye ni rabbi ghfirli wa bihamdi, isome mara 11. Kisha nenda kasujudi tena subhana rabbil a'la wa bihamdi kama kawaida mara 11, kwa unyenyekevu taratibu peleke vitu vyako. Kisha utanyanyuka juu katika kuswali kwa ajili ya rakaa ya pili. Ukinyanyuka juu utarejelea kusoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha utaisoma tena. Ile Suratul Fatiha utakapoisoma utaisoma kama kawaida, kisha baada ya hapo sura itakayofuata unasoma Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad. Hii ni kwa mtu yoyote yule, unasoma Suratul Ikhlas. Sura hii Ikhlas, yani qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, utaisoma mara 11 Au mara 27. Ukiweza utaisoma mara 27. Kisha baada ya kumaliza utakwenda kurukuu kama kawaida. Mambo utafanya kama kwenye rakaa ya kwanza, utaitidali, utakwenda kusujudu. Ukishasujudu sijida ya kwanza utakaa rabbi ighfirli wa bihamdi, kisha utakwenda kusujudu sijida ya pili ambayo ndio sijida ya mwisho katika sala yako ya hiyo SUNNATUL_HAJA. Ukiwa katika sijida ya mwisho pale, katika sijida ya mwisho ukishasoma subhana rabbiyal a'la wa bihamdi mara 11, sasa hapo unatakiwa ulete nyiradi nyingi sana kadiri utakavyoweza. Unaweza kusema la ilaha illa Allah, ukasema hivyo mara idadi kiasi cha kutosheka wewe mwenyewe, kiasi cha kutosheka, maana hapo hutotumia tasbih wala hutohesabu vidole. Utasema la ilaha illallah, unaweza ukarudia pamoja na kumswalia Mtume. Kisha baada ya hapo ukafanya istighfari nyingi sana. Ukishafanya istighfari nyingi sana, basi baada ya kufanya zile istighfari, kwa kuhakikisha kwamba umekaa kwenye sijda kwa muda mrefu ukiwa unasoma hivyo, sasa hapo ukihakikisha kuwa sasa nyiradi nilizosoma ni nyingi, ukiwa katika sijda hujanyanyuka kwa ajili ya kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho, basi hapo utaanza kuomba shida zako, utamlalamikia Mwenyezi Mungu. Unaweza kusoma ile dua kama umehifadhi dua tule nani namba 11 ya Nabiullahi Yaqub alayhi salam aliyoomba baada ya kurejeshwa mwanae Yusuf ile unaweza kusema Allahumma ya man khalaqa al-khalqa bighairi mithal wa basata al-ardha bighairi a'wan wa dabbara al-umura bighairi wazir wa yarzuqu al-khalqa bighairi mashir. Basi utaisoma dua hiyo, kisha baada ya dua hiyo sasa omba shida yako pale, mwambie Mungu, kwa sababu muda huo umefanya hayo yote, maanake Mungu anakutizama kwa macho yote mawili. Sasa muombe Mwenyezi Mungu shida yako, lakini kwa sharti ongea na Mungu kimoyomoyo, lakini sio kwa kunyanyua mdomo wako wala kutoa sauti. Kimoyomoyo, kwa lugha yoyote ya Kiswahili, Kiingereza, chochote kile unachokiweza wewe, kwa lugha yoyote ambayo unahisi ni nyepesi kueleza shida zako, lakini kimoyomoyo, yani usitoe sauti wala kutikisa mdomo wakati unaomba. Utaomba mpaka kuhakikisha kwamba hapa nimeshaeleza shida zangu, kisha utarudi utamswalia tena Mtume. Baada ya kumswalia Mtume utarudi kukaa. Ukishakaa sasa kwa ajili ya kusoma tahiyatu kama kawaida unavyoswali swala zingine, utasoma tahiyatu yote, utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufanya swala ya Mtume, ukimaliza, ukihakikisha kwamba muda huu nimemaliza, natakiwa kutoa salamu kulia, nitoe salamu na kushoto. Kwa hiyo kabla ya kutoa salamu mswalie tena Mtume kama ulivyomswalia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mswalie mara nyingi zaidi. Baada ya hapo toa salamu sasa kulia kushoto. Baada ya kutoa salamu kulia na kushoto, zile nyiradi tasbihi utakuwa naye pembeni sasa hapo. Zile nyiradi ulizosoma baada ya Isha ambaye ni la ilaha illa Allah mara 99 na kumswalia Bwana Mtume mara 99 pamoja na astaghfirullah mara 99, utazileta tena mara 99 kama ilivyo kawaida. Kisha baada ya kumaliza mara 99 utanyanyua mikono yako, kisha utasoma salatu naria. Salatu naria inasomwa hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadi alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarju bihi al-kurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustaska al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin laka ya Allah. Utaisoma hii nitaandika kwa, utanifuata inbox kama hujaelewa, nitakutumia kwa njia ya maandishi ili mradi uweze kuifahamu. Hii nitakapokutumia unaweza ukachukua hata kama ni simu iko pembeni au ni karatasi umeandika iko pembeni. Baada ya kushamaliza unaweza ukachukua karatasi yako ukawa unaitizama unaisoma. Ushamaliza sala hapo, utasoma hii swalatu naria, isome mara tatu. Ukishasoma mara tatu, nyanyua tena mikono yako, kisha sema tena na Mwenyezi Mungu, mweleze tena shida zako. Kisha baada ya hapo ya kumweleza Mwenyezi Mungu shida zako, umeshamaliza mambo yako na mswalia Mtume kidogo, umemaliza ibada yako ya SUNNATUL_HAJA. Umemaliza ibada yako ya SUNNATUL_HAJA. Kama swala hii umeiswali saa 7, basi ukimaliza rudi kitandani, swali Lala kwa nia ya kuamka alfajiri kwa ajili ya kuswali alfajiri. Kama umeswali saa 8, vile vile utarudi kulala kwa nia ya kuswali alfajiri. Lakini kama umeswali saa 9 kuelekea saa 10, basi usilale. Yaani ukiswali saa 9 usilale, au ukiswali saa 10 usilale tena mpaka litakapochomoza jua. Yaani ukiswali saa 9 au saa 10 hiyo swala SUNNATUL_HAJA, ukishamaliza chukua Qur'ani, anza kujisomea. Kama unaweza kusoma soma Qur'ani, uwezi chukua tasbih, anza kumtaja Mwenyezi Mungu mpaka ukutane na alfajiri, na ukishaswali alfajiri mtaje Mwenyezi Mungu mpaka jua litakapochomoza. Likishachomoza jua sasa wewe unaweza ukapumzika. Na kwa siku hiyo itakayofuata, maana yake kama umefunga siku ya Alhamisi na swala yako umeswali Alhamisi usiku, maana yake siku inayofuata ni siku ya Ijumaa, utakwenda msikitini mapema kabisa. Msikitini mapema utawahi, ikiwezekana saa 4, saa 5 wewe uwe msikitini. Basi unafanya fanya dua, unataja Mwenyezi Mungu, unasoma nyiradi na vitu gani vingine vingine, basi hivyo. Naamini hiyo ndo SUNNATUL_HAJA ambayo mimi nimewahi kuifanya ikaleta matunda, wengine wamewahi kufanya kwa utaratibu niliokupatia na ikaleta matunda kwa shida ambazo mtu anazikusudia. Sasa nifuate inbox. Nitakutumia inbox WhatsApp kwa nambari yangu ya simu 0657 990 471. Nitakuforwardia message ambayo itakuwa ina hii salatu naria ambayo unatakiwa uisome. Tafadhali ukinifuata inbox sitokueleza utaratibu mzima wa SUNNATUL_HAJA. Utaratibu mzima kama unaweza kuandika hapa uandike kabisa mwenyewe kupitia video hii. Lakini utakaponifuata inbox utaniambia nitumie ile dua ya mwisho. Ambaye dua ya mwisho ni salatu naria ambayo nitakuwa nimeiandika kwa Kiarabu na Kiswahili ili uweze kusoma inshallah, kisha nitakufuadia ukinifuata WhatsApp. Nifuate WhatsApp kwa ajili ya shida hiyo zingine. Lakini naomba niwakumbushe vile vile kwa wale ambao wanayataka mafuta ya annabati kwa ajili ya kuondosha ndoto mbaya, hasadi, chuki, lakini shida na shari zingine mbalimbali, wenye majini, uchawi, wanahisi wanachukiwa, wanaitwa wachawi, wana matatizo ya kuanguka, kupoteza kumbukumbu, kusahau shuleni, mafuta yale ya annabati na fusho la annabati kwa ajili ya majumba yanaingiliwa na viumbe wabaya na wachawi, la kuzuia wachawi, pamoja na sabuni za annabati. Kwa sasa hivi kule Omani, wale ambao wako Omani, na kupeni taarifa kwamba dawa za kula za annabati zimekwisha kwa sasa, ila piga simu kwa ajili ya kuweka oda kwa safari nyingine kama zitakapokuja insha Allah. Lakini unaambiwa fusho nalo na hisi vile vile pia linakwisha, ila mpigie, imebaki kidogo. Mafuta ya annabati yamebaki kidogo na sabuni pia zimebaki kidogo za annabati. Kwa gharama za Omani, mafuta ni riali 5 chupa moja, sabuni ni riali 2 chupa moja, fusho ni riali 5 chupa moja ya fusho insha Allah. Kwa wale walioko Omani, kwa Ummi Saif, nambari za simu utaziona hapa katika skrini yako, au pia unaweza kunifuata inbox insha Allah. Angalia kwenye skrini yako utaona nambari za simu za Ummi Saif Al-Haili pale Omani. Kwa wale wakazi wa Unguja na Pemba, basi utamwona Ustadhi Ismaili kwa nambari ya simu ambayo yuko hapo kwenye skrini yako. Lakini kwa wale wakazi wa Dar es Salaam na maeneo mengine, wasiliana na mimi moja kwa moja Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu 0657 990 471, na hii ni nambari yangu ya WhatsApp vile vile. Kwa hiyo unaweza kunifuata inbox insha Allah, nikakuandikia utaratibu wa hiyo dua ambayo unatakikana kuifanya. Lakini pia unaweza kunifuata inbox kwa sababu nyingine. Kama umesoma soma Qur'ani, ukanieleza, je, kwa shida yangu hii mimi nisome sura gani katika sala ndio itakuwa vizuri? Basi inshallah nitakusaidia, nitakuelekeza aya za kusoma katika SUNNATUL_HAJA utakayoswali inayoendana na shida zako. Kama Qur'ani huijui vizuri, manake tosheka na maelekezo haya ambayo tumeyatoa inshallah. Ulikuwa pamoja nami, jina langu naitwa Daktari Hudhud, na hii namna kuswali SUNNATUL_HAJA yenye kumaliza matatizo inshallah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Msisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele inshallah.